Mhm.
Na tuangalie hasa ubadilishanaji wa fedha, tuangalie shilingi ya Kenya inavyofanya dhidi ya shilingi ama dhidi ya pesa za ama sarafu za kigeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sterling pound ni shilingi mia moja kwa shilingi 164.27 za Kenya.
Mhm. Mhm.
Alafu kwa jamaa zetu wale wa China yuan ni shilingi 18 za Kenya kwa yuan moja kule.
Mhm. Mhm.
Alafu US dollar inaenda kwa shilingi 129 kwa shilingi za Kenya kwa dhidi ya dola moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hii ni ya Imarati dirham shilingi 33 za Kenya, 35 za Kenya nukta nane kwa dirham moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu shilingi za Uganda ni 28 za Uganda kwa shilingi moja ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Euro moja ni shilingi 141 za Kenya.
Mhm.
Ndio unapata euro moja.
Naam.
Alafu South African Rand shilingi 7.05 za Kenya kwa rand moja, na Saudi Rial inaenda kwa shilingi 34.46 za hapa Kenya kwa Saudi Rial moja.
Mhm.
Huo ndio ubadilishanaji wa sarafu za kigeni na dhidi ya shilingi hii ya Kenya inavyofanya.
Mhm.
Na katika soko la kawaida hili mboga mboga, wakulima viazi viazi, ndizi ndizi hizi ndizi, by the way siku hizi zimekuwa ghali sana.
Wakulima. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Siku hii unajua ndizi ilikuwa ni chakula yani lile cha haraka haraka, unapita hivi unafonyoa unabwaga teni yako huyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hii my friend, ndizi moja
Ah, tena hata tena umeenda mbali. Ilikuwa dala dala.
daladala wakati ule sasa, lakini sasa tunaelekea mbali.
Eh, shilingi 5.
Tuangalie mboga za kienyeji hivi sasa, utapata pakacha zima kwa shilingi 310.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna mboga ile ya mkunde ile ya sasa iko sokoni ni shilingi 40 kwa kitita kimoja, wanaita kitita hichi.
Mhm. Naam, naam. Mhm. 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 Mhm.
Katika spinach pia nao ni shilingi 40. Managu pia inaenda kwa shilingi 40.
Mhm.
Kwa hivyo inaonekana mboga leo zimeshikilia, zote ziko katika bei moja, wanashikilia wenye mboga wenyewe wameweka bei zote ama bidhaa zote za mboga mboga kwenye bei moja.
Mhm. Na wale wa kupenda wali, imefika ngapi mchele wa pishori leo?
Ndio nilikuwa naelekea hivi sasa kwenye wali. Ehe.
Mhm.
Haya, pishori leo shilingi 200.
200 peke yake. Mm.
Kuna nafikiri kuna increment ya 20 hapa, ilikuwa 180 pishori yeah.
Mm. Mm.
Na hii pishori nafikiri pia iko aina mbili, kuna pishori ya nje na pishori ya Kenya ya Mwea.
Mhm. Ya Mwea.
Hii ni ya Kenya shilingi 200.
Mhm. Mm.
Alafu ukiitaka kwa gunia zima la kilo 100 utaipata kwa shilingi 18,000.
Mhm. Mhm.
Na kilo moja pia ya pishori bado ni hiyo hiyo shilingi 200. Vitunguu ni shilingi 5,100 kwa bei ya jumla.
Mm. Imepanda.
Vitunguu vimepanda, vitunguu vimepanda bei ya Kenya senti za Kenya hiyo.
Mhm. Hiyo ni ya Kenya ama Tanzania? Mm. Mhm.
Nyanya by the way pia zimepanda, kilo moja sasa zitaenda kwa shilingi 100.
Mhm. Mhm.
Nyanya zimeenda juu na okay, vitunguu tayari tumeshavitaja hapa.
Mhm. Mhm.
Karoti pia, karoti nazo zimepanda.
Mhm.
Mayai yameongezeka. Yalikuwa ni 450 imeenda 460 tray.
Mhm. Mm.
Wanake ilikuwa ni 450.
Mhm.
Na lazima nijue kwa sababu juzi tulinunua.
Mm.
Kwa hivyo lazima nijue hii.
Mhm.
Wameongeza shilingi 10 leo.
Mhm.
Na nafikiri ni hii haya masala maandamano haya ndio yamepandisha bei.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna ujumbe hapa mfupi kupitia 070738 648881.
Mhm. Naam. Mhm. Anasema salamu alaikum, ni Arafat. Kwanza pokea salamu mkiwa studio, shukran sana. Anasema napongeza kipindi nikichangia sababu ya kuendelea na maandamano. Anasema haelewi maelekeo yake rais. Ya, anasema haelewi.
Oh, mwelekeo wa rais.
Naam.
Nafikiri wanaoandamana ni watoto, sidhani kama rais waandamana.
Eh. Eh? Anasema yani haelewi ile ajenda yake, mahali anaelekea ndo hajaelewa.
Oh, rais sasa.
Eh, rais mwenyewe hapo sasa.
We, kizungumkuti.
0727444454, 0738648881, dakika zikiwa Ni 46 zimetoweka baada ya saa 5. Mpenzi msikilizaji, uko katika ama uko ndani ya kipindi Biashara na Ajira, ambapo tunaangalia tu ama tunaangazia zile changamoto ambazo wafanyabiashara hivi sasa wanapitia kwa sababu ya maandamano ambayo imeingia takriban mwezi wa pili hivi sasa.
Baada ya mapumziko ya wiki kadhaa hivi sasa wamerudi na nane nane, na hasa biashara hapa ina changamoto kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa sababu athari yake hata kama mtu hajafungua, by the way, kwa maanake kuna maduka tuliona yalivunjwa, kama kuna ile siku kila mtu alikaa alitulia tu, kukawa ni askari na watoto wakaenda wakavunja, wakabomoa bomoa hapo vioo, milango na wakabeba beba kila kitu.
Wanaingia na wanapora bila shaka mali ya watu.
Wanapora. Kwa hivyo biashara inaathirika kwa upande mmoja au nyingine, aidha mfanyabiashara amefanya siku ile ama hakufanya. Kuna hawa dada zetu wa saluni hawa, nao changamoto kubwa sana siku kama hizi, kwa sababu unajua wanaenda saluni ni mtu unajua mpaka kuingia saluni.
Naam, naam.
By the way, kuna wanaume wanaingia saluni ama hujaona?
Sijaona.
Ai my friend, kuna wanaume wanaingia saluni na wanatengenezwa vizuri kabisa na watu wa saluni pale. Sasa wanaoenda pale ni warembo kwenda kutengenezwa, anatarajia pale nimeenda nikitoka mwenyewe amefanywa sijui hivi amefanywa, so atatoka pale na urembo wake mwenyewe. Sasa my friend, siku kama hizi sidhani kama kuna saluni inafunguliwa, sidhani kama kuna saluni.
Ni biashara nyingi bila shaka zinaathirika, kwa sababu ukiangalia pia wale watu ambao wanaoni hizi biashara yenyewe unahesabu kwa siku 7. Jumapili sana sana hakuna biashara nyingi hazifungui.
Biashara ni kweli.
Umebaki na siku 6. Kwa hizi siku 6 wakisema maandamano siku 2, umebakisha 4.
4.
Hizi 4 utatoa wapi rent na ulipe wafanyikazi?
Na wakati mtu anategemea faida ya shilingi shilingi katika bidhaa anazoziuza pale.
Hapo sasa.
Sasa mfikirie mfanyabiashara anayeuza vitu vipipipipi hivi, mtu duka zima anauza vipipi tu, viperemende vya kila aina, vya rangi za kila aina, tamu za kila aina kwa ajili ya watoto. Sasa yule ukienda pale kuna peremende mpaka za shilingi 2, yani kuna viperemende vingine vya shilingi shilingi. Ndio mara nyingi ukienda kwenye supermarket hivi ukibakisha silver silver unapigwa viperemende ama kibiskuti, kipakiti cha biskuti. Sasa wale nao changamoto ni kubwa zaidi, ambayo ikija ukiwapimia hewa ya hiyo siku 2, ukiondoa na Jumapili siku 3 zimekuwa zimebaki 4.
Unasalia na 4.
Nne zenyewe pia sasa umpate ni Muislamu, Ijumaa umtolee.
Ijumaa
Yaani ni kusema kweli, hili suala lazima liangaliwe na lizungumzwe, vijana wazungumze na washikadau, wazee pia wazungumzie swala hili. After all hawa wanaoandamana si pia famili zao ni wafanyabiashara. Unakuta mtoto amekwenda familia yake ni wafanyabiashara, lakini anakwambia bana, hili mama ni swala la Gen Z, si mimi. Ni Gen Z. Nikana kwamba mamako unamwambia mamako kwamba wewe dhambi ni zako kunizaa mimi wakati huo wa kuitwa Gen Z. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo mimi naona wakae chini na kuzungumzwa, wafanye tathmini kikamilifu, na kuna njia nyingi sana. By the way, unaona India wana mifumo mingi sana ya maandamano, na ndio utaona unasikia kuna mgomo, lakini hamuoni watu barabarani na kuna mgomo. Kwa mfano wanakuwa na kuna wakati wakulima serikali ilipandisha bei ya bidhaa hizi za mbolea pamoja na mbegu.
Mgomo baridi.
Hawakuamini. Jamaa walitoka mashambani, walikuja na trakta zao na sufuria zao na magunia ya chakula nje ya bungalow pale la yule waziri mkuu.
Naam.
Watu wanapika hapo, wanakula, wanalala hapo hapo. Ndio mambo. Siku moja tu akasema haraka, wacha ile iliyopandishwa na ile iliyoko pia ipunguzwe. Wakulima wapate kulima vizuri, chakula kiwe. Kwa hivyo wana mifumo mingi sana ya maandamano. Wameenda mahali pamoja, pahali pamoja tu na wakakaa hapo, si kama ile movement zile mnaenda barabara nzima mnaimba, watu wanapiga kelele. Ndio sasa pale hawa wenye dhamira mbaya, watu wenye nia mbaya na wanapata fursa. Kwa hivyo pengine pia kama tunazungumza na Gen Z sasa na kuhusiana na kuangalia jinsi gani tunaweza kuokoa ajira na biashara.
Naam.
Wanaweza wakaamua leo bana, tunaenda ofisi fulani na wakae hapo, badala ya hii kufuatana mji mzima au barabara zote kuzifunga na nini, wakasema tu bana, tunaenda leo hivi, sisi tumeona kwamba Ramla ndiye kigezo kikubwa kwetu, tunaenda hapo ofisi ya Ramla na atoki hapo.
Ehe, ehe.
Tuko hapo nje, wapige kambi. Haina haja ya kuzunguka mji mzima, kwa sababu wale wenye nia mbaya ndo wanatumia hizi fursa.
Kuharibu,
Wakati nyinyi mnaenda huku pup, ndo wameshavunja, wamechukua kile.
Kunao baadhi ambao wameshikwa hivi sasa, Wale walikuwa wanajaribu kupora bila shaka ama kuingia kwa maduka tofauti tofauti, wameshikwa na majenziz kabisa, wanachapwa wengine, wengine wanakabidhiwa kwa polisi.
Tayari. Si umeona sasa? Kwa hivyo leo wanalinda vizuri sana.
Tayari.
Kwa sababu by the way, sisi huangalia upande mmoja wakati sheria inasema you have to notify, you just notify, but while you are notifying unafanya hivi ya kwamba mtu mzima nimekuja, Madam Ramla, nitafanya maandamano kesho, utakuwa na maandamano na maandamano yenyewe nimeandaa,
Itaanza kuanzia mahali fulani mpaka fulani.
mpaka mahali fulani, na tutakuwa takriban watu kadhaa, yani tutakuwa watu 2,000 kwa mfano, kupatia ile tathmini. Na haya maandamano sababu yake ni hii na yatakuwa na amani. Tunachoomba kutoka kwenu ni usalama ule ule, mnakuja kutulinda usalama iwepo Lolote litaenda sivyo, mimi ndiye nitakuwa nitajibu.
wakati ambapo tunafanya maandamano.
Hivyo ndivyo hiyo notification inaenda hivyo.